Watu wanafaa wawe Waislamu kwa sababu ndio mfumo wa peke yake. Isipokuwa kihistoria ukisoma hata katika Qur'ani, wale Mayahudi ndio walopelekewa mitumi wengi sana, tena katika wao wenyewe Mayahudi. Si dalili kwamba walikuwa ni bora mno, hapana, ni kwa sababu walikuwa ni wagonjwa mno. Nyumba ikiwa kuna wagonjwa au mgonjwa, daktari kila saa huingia na vidude shingoni, kila saa. Ukiona saa 12 kumeingia daktari na vishindo pale, mara saa 4 ameingia tena, mara dhuhuri ameingia tena, ile nyumba haina kheri. Hatusemi daktari si mzuri, tunasema mazingira ya nyumba ile, mazingira ya nyumba ile hayaridhishi. Sio kwamba alhamdulillah ile nyumba nzuri ina nini, kila dakika 10 kuingia daktari. Si kweli, kuna wagonjwa mle ndani. Ndio kaona kila saa daktari yuaingia. Na Mayahudi nao walikuwa ni wagonjwa sugu, walikuwa na ukafiri sugu, na walikuwa ni wanaelewa kwamba mitume nini. Wanaweza kuwa mitume 70 kwa wakati mmoja na si chochote. Mtu amaliza kuua na akala bila wasiwasi wowote, kana kwamba hakufanya kitu katika ulimwengu huu. Kwa hivyo mitume wengi walipelekewa Mayahudi, mitume baadhi wakapelekewa Waarabu, zaidi upande wa Yemen wakapelekwa kina Nabii Allah Saleh, Nabii Allah Hud, hao walipelekwa sehemu za Yemen, lakini upande wa Waarabu. Mtumi wa mwisho wa wote ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mwenyezi Mungu asema wama arsalnaka illa kafatan linnas, hatukukutumiliza wewe Muhammad isipokuwa tumekutumiliza kwa watu wote, makabila yote, Yahudi ndani, Murum Muitali ndani, kabila zote katika ulimwengu mzima yataka wamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni